Moja kwa moja kutoka London na hii ni Swahili Voice.
Habari za kutwa, wapenzi watazamaji wetu popote pale mnapotufuatilia, na ifuatayo ni taarifa ya habari ya wiki nzima kutoka Swahili Voice ya hapa London, na kwanza ni muhtasari wake.
Miongoni mwa utakayoshuhudia katika habari zetu hapa Swahili Voice wiki hii, jumuiya ya Waswahili ya Glasgow yaendeleza kuchangisha fedha kwa ajili ya ununuzi wa jengo la jumuiya yao. Haya, sadaka ni hii, changia kwa ajili ya akhera yako. Na huko Afrika ya Mashariki wiki hii mambo yamenoga kweli kweli kuelekea katika uchaguzi mkuu wa OKtoba. Wananchi wa Pemba wataka kampeni za kistaarabu. Nchini Kenya nako kijana mmoja wa miaka 14 ashambuliwa na fisi hadi kufa. Mtihani mkubwa huu kwa ndugu jamaa na familia. Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kujumuika nasi katika taarifa yetu hii ya habari hapa Swahili Voice.
Msomaji wako leo hii ni mimi Asia Sharif, na kwanza ni habari za ndani. Jumuiya ya Waswahili waishio huko Glasgow nchini Scotland wiki hii wamerudi tena katika majukumu yao ya kawaida kwa kuandaa tukio jengine la kuchangisha fedha kwa ajili ya kukamilisha na kutumisha mfuko kwa ajili ya ununuzi wa jengo la jumuiya hiyo. Swahili Voice ilifuatilia shughuli hiyo kwa ukaribu na kujionea hatua za maendeleo ya zoezi zima lilivyoendelea na hatimaye kuzungumza na baadhi ya wadau walioshiriki hapo, na hivi ndivyo walivyosema.
Kwa kweli fundraising leo imekwenda uzuri, alhamdulillah. Watu wamejitokeza, twashukuru, japo kuna manyoto manyoto kidogo, lakini hayakuweza kuwazuia watu. Idadi ya watu ni nzuri kulinganisha na nyuma na hali ya hewa iliyoko ni nzuri, yani ni nzuri sana, na shughuli inakwenda nzuri kama unavyoona, almost tumemaliza hapa kila kitu, alhamdulillah, tumeweza kwenda uzuri.
Tupo katika shughuli yetu ya fundraising ya Glasgow Swahili Community.
Okay, asante. Na vipi unaonaje shughuli imeendaje, mwitikio wa watu?
Shughuli imeenda vizuri, watu wamekuja na vitu vimemaliza. Tumeuza urojo, mishkaki na hizi hapa ni saa nini, ni kashata.
Kwa hakika alhamdulillah, mwitikio ni mzuri sana, nashukuru, na kwa sababu kama umoja wetu na umoja ni nguvu, bila shaka tutafika kidogo kidogo mpaka tutafika inshallah.
Shukran, shukran. Na unaonaje yani mwendelezo wa hizi shughuli vipi ziendelee na vipi mwitikio wa watu tutafanikiwa tunategemea?
Kwa hakika tutafanikiwa na mwendelezo, kwa hakika uendelee, mwendeleo uendelee, kwa sababu bado hatujafikia malengo, lakini umoja wetu bila shaka utatufikisha pahali ambapo tunategemea tufike inshallah.
Inshallah.
Alhamdulillah, shughuli imeenda vizuri, mwitikio wa watu umekuwa mzuri, watu wameonyesha ule umoja na kuonyesha kwamba wamehamasika, wanahitaji hili jambo sasa hivi. Kwa hiyo biidhnillah itategemea mafanikio katika shughuli yetu ya leo na nyingine zinazoendelea. Kusema kweli, siri ya mafanikio katika shughuli yetu ya leo nahisi moja ni labda usambazaji wa message zile. Kila mtu anapata, anajaribu kumwarifu mwingine, kwa sababu ni njia moja ya kufanikiwa, yani message kutembea. Kwa hiyo moja ni kutembea kwa message, ya pili uhitaji wa hili jambo. Pengine sasa imefika time watu wanahisi bwana, jambo tunalihitaji, kwa hiyo imebidi mwitikio uwe mzuri. Kwa watu ambao hawajabahatika kujitokeza, ujumbe wa leo umeona kama mvua inanyesha nyesha, lakini ndo rehma. Kwa hiyo jambo la rehma linafanywa kwa rehma. Kwa hiyo wajue kwamba bwana wao wakija itanyanyua daraja zao kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni jambo la Mungu. Kwa hiyo ukiacha kwamba unafanyia watoto wako, lakini pia unajifanyia mwenyewe. Kwa hiyo hizi fadhila kama hizi wanakuwa wanazikosa. Kwa hiyo biidhnillah tuwakaribisha na waje wajenge.
Katika hali isiyotarajiwa na kisha kuwashangaza walio wengi nchini hapa ni tukio la kijana mmoja kuingilia katika mhadhara wa Mufti Menk huko Sheffield na kufanya fujo, hali ambayo haikupokelewa kwa hisia chanya na wadau. Swahili Voice ilimtafuta mchambuzi wa mambo ya dini, imani na kijamii Sayyid Maulana Abu Jafar na kufanya naye mahojiano kuhusiana na hali hii. Mara baada ya kutokea kwa tukio hilo, tulimuuliza Maulana Abu Jafar amelipokeaje tukio hilo, na hapa anasema.
Ni bismillahi rahmani rahim. Kwa hakika nimeona ile video ya Mufti Menk katika msikiti wa Sheffield. Na Mufti Menk kwa kweli ni mwanachuoni mkubwa sana na ambaye amejipatia heshima kubwa sana ulimwenguni, hasa kutokana na juhudi zake za kuunganisha Waislamu, kuunganisha watu wa mataifa mbalimbali, wa culture mbalimbali, na kutumia elimu yake na hekima zake kwa ajili ya kuwakusanya vijana katika kuipenda dini na kuzipenda nchi zao. Kwa hivyo kuja kwake UK na hasa kutembelea jumuiya ya Sheffield ilikuwa ni moja katika juhudi zake za kueneza mila na utamaduni na silka za Kiislamu kwa vijana na kwa watu kwa ujumla. Sasa alipokuwa anaeleza katika ule msikiti, niliona kijana mmoja alisimama pale. Ni vijana hawa ambao wana hamasa, labda vijana ambao wana siasa kali tuseme, walimkemea Mufti Menk. Kama nilisikia vizuri, ni kwamba alikuwa anamlaumu Mufti Menk kwamba haamrishi mema na kukataza mabaya, hasa akilifumbia macho labda suala la Gaza na mauaji yanayoendelea kule Gaza na dhuluma ambayo wanafanyiwa watu wa Gaza. Kwa ufupi ni hivyo manake.
Mwisho tulitaka kufahamu mtazamo wake na mafunzo ambayo tunayapata kutokana na tukio lile tukiwa sehemu ya jamii ya Waislamu, na hapa anasema.
Muhimu Waislamu turudi katika katiba yetu ambayo ni Qur'an al-Karim, tumeipa mgongo. Qur'an ni kitabu ambacho kimedhulumiwa sana hasa na Waislamu wenyewe. Tunasoma vitabu vingi, tunaviheshimu vitabu vingi, lakini inapokuja Qur'ani huwa tunaisoma kama wadudu wale tunawaita zenengo kule kwetu, kama nyuki. Hatuisikilizi Qur'ani inavyosema. Laiti tungekuwa tunajifundisha kuisikiliza Qur'ani inavyosema, haya yasingetokea, kwa sababu Mufti Menk ni mtu ambaye ana umri mkubwa kuliko yule kijana. Sasa katika mila ya Kiislamu, kijana kama yule kuweza kunyanyuka violently na kutoa maneno kama yale, kumtolea alim kama yule na imamu kama yule, yani ni kitendo cha utovu wa adabu kwa hakika. Inaonyesha kwamba vijana wetu bado hatujawaivisha vizuri katika malezi ya Qur'ani al-Karim. Qur'ani inasema wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, wala msizozane, fatafshalu, mkaja mkashindwa, watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zikapotea. Sasa nguvu za Waislamu zinapotea kwa sababu ya mizozo ambayo tunaiona kila siku, na tunajipotezea heshima kwa hakika kutokana na mizozo kama hii ambayo sio ya lazima.
Na sasa tuondoke kidogo nchini Uingereza hadi kule Texas nchini Marekani, ambako tunakutana na mwanadada bingwa wa mapishi ya Kizanzibari Bi Fathia Ismail anayejulikana zaidi kwa jina la Aroma of Zanzibar, akiendelea kusambaza utamaduni wetu nchini humo kwa njia ya mtandao. Mwandishi wetu Don Yusuf Bond alimsaka dada huyo mwanamke na nusu na kufanya naye mahojiano mafupi, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Na labda tuanze tu kwa faida ya wasikilizaji, ni lini hasa na ni kitu gani hasa kilikuvutia kuanzisha Aroma of Zanzibar?
Aroma of Zanzibar nilianzisha 2012, na unajua nilipokuja hapa Marekani nilikuwa natamani sana vyakula vya nyumbani. Mimi mwenyewe nilikuwa napika, lakini nikaa naanza kutafuta, nikaona kuna baadhi ya vitu nilikuwa mimi mwenyewe nataka kujifunza, nikawa sivioni. Kwa hivyo nikaanzisha hii Aroma of Zanzibar na nilianza as a blog, na madhumuni yangu hasa nilikuwa ni kutaka kuwafunza watu waliokuwa hawajui vyakula vyetu na utamaduni wetu.
Naam,
Ndio nilipoanza ili kuwafunza watu wengine, na ikatokea nikapata watu wengi ambao sikujua kama walikuwa wanahitaji hichi kitu.
naam.
Najua kujifunza mapishi ya Kizanzibari, mapishi ya Kitanzania, na yeah, that was, hiyo ndio ilikuwa madhumuni yangu hasa, na nilipoanza channel hii, alafu kutoka blog nika move to YouTube.
Ni chakula gani hasa cha kwanza ambacho uliweza kupika na kutaka kuweka mtandaoni?
Kula cha mwanzo nilichopost, kwanza tutazungumza blog.
Nilipost biriani, okay, biriani la Kizanzibari, and zile response nilizopata zilikuwa nzuri sana. And then nikamove kutoka blog nikaanza YouTube. YouTube ndo nikaanza Kiswahili na Kiingereza, na pishi langu, video yangu ya mwanzo, yani miaka 12 ilikuwa ni video ya maandazi. Na hapo ndo channel yangu ilipokuwa sana. Niliona pia sio watu wa nje, yani foreigners tu, nikaona pia hata Watanzania wenzangu walikuwa wanataka kujifunza vyakula hivyo.
Lakini labda ni dokezi kidogo. Hivi karibuni nilikusikia kwamba unalalamika katika mitandao kuhusiana na watazamaji wako. Shida ilikuwa nini hasa?
Shida ilikuwa hasa kwa sababu mimi na ukurasa wa biashara na ukurasa ambao natoa mapishi.
Naam.
Ukurasa ninaotoa mapishi unakuwa ni ukurasa wa Kiswahili na wa Kiingereza, lakini ukurasa wa biashara ni wa Kiingereza.
Naam.
Sasa watu wanaonifuatilia wengi, although wananijua kwa miaka mingi, hawafahamu kama mimi siishi Tanzania. Wengi wanafikiri mimi bado naishi Zanzibar. Kwa hivyo wanakuwa wana nini wanasema Kiswahili cha siku hizi, wana makasiriko. Kwa nini mimi sisemi Kiswahili, sijitangaze Kiswahili?
Mm-hmm.
Wanahisi kama mimi sina thamani ya Kiswahili, lakini hawafahamu kama mimi siishi Tanzania, mimi naishi nje, na ni muhimu sana kutangaza biashara yangu na chakula changu kwa lugha ambayo watu wanaifahamu kwa haya mazingira niliokuwa nayo.
Leo hii umepata fursa ya kuzungumza nao tena, hawa wote washabiki wako kwa mapenzi yao wamekuwa na malalamiko yao na masikitiko yao. Chukua fursa hii kwa dakika moja, hebu wakonge moyo kidogo kwa kuambia chochote.
Mimi nitawaambia kwamba wasiwe na shaka na mimi. Mimi wakati wa kuwafunza wao, mimi nawapa kitu 100% kwa kuwafundisha kwa lugha ya Kiswahili, lakini inapokuja kwa mimi kutaka kukua, nikue zaidi, nipeleke bendera yetu zaidi ikue, tujulikane kwa chakula, na pia mimi binafsi kwa kibiashara, lazima nifanye vitu kwa lugha inayotakiwa na ni lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo kitu hicho lazima wakifahamu na wakikubali. Kama wananipenda mimi na wanataka mimi nikue kibiashara na kiutamaduni, lazima wafahamu hicho kitu. Kama mimi lazima nizungumze lugha ambayo inayokubalika sehemu niliyokuwa nayo.
Tunakushukuru sana Bi Fathia Aroma of Zanzibar kutoka hapo Texas nchini Marekani.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru.
Na sasa tumalizie habari zetu za ndani kwa kuangazia na kupitia dondoo za habari kubwa na muhimu zilizopamba moto nchini Uingereza wiki hii. Mahakama ya rufaa nchini Uingereza imepinga amri ya mahakama kuu iliyokuwa inalazimisha wakimbizi kuondolewa kutoka Bell Hotel Epping. Uamuzi huu unaruhusu wizara ya ndani kushiriki na kuendeleza mpango wake wa kuondoa hoteli kwa hatua kabla ya uchaguzi mkuu. Mahakama ilibaini makosa ya awali ikisema mahitaji ya kisheria ya waziri wa ndani kwa wakimbizi hayakuchukuliwa kikamilifu. Hoteli hii inayomilikiwa na Somani Hotels inahifadhi wakimbizi 138 na imetumika kwa mara tatu tangu mwaka 2020. Hali hii imezua maandamano makali huku wenyeji wakihofia usalama na serikali ikisisitiza umuhimu wa kuwapa wakimbizi makazi salama. Uamuzi huu una maana kisheria na kisiasa kwa sera za uhamiaji. Tumalizie habari zetu za ndani kwa taarifa isemayo kuwa Wizara ya Afya yaani NHS nchini Uingereza itatoa chanjo ya bure ya surua ya kuku yaani chicken pox kwa watoto wote wachanga. Chanjo hiyo itatolewa kwa dozi mbili kwa miezi 12 na 18 ikijiunga na chanjo ya MMR inayolinda dhidi ya surua, homa ya koo na rubela. Kampeni ya kufikia watoto wazima kidogo pia imepangwa. Hadi sasa wazazi walilazimika kulipia hadi pauni 200 kwa ajili ya kinga hii. Chanjo inalenga kuwalinda watoto kutokana na madhara makali, kupunguza gharama za wazazi kushughulikia watoto wagonjwa na kupunguza kupoteza kipato cha mwaka wa takriban milioni 24 kutokana na ugonjwa huu. Serikali pia inaangazia elimu na kupambana na upotoshaji kuhusu chanjo. Unaendelea kuangalia taarifa hii ya habari kutoka Swahili Voice ya hapa London, na sasa ni habari za Afrika ya Mashariki. Unaendelea Visiwani Zanzibar wiki hii tunazo taarifa zinazodokeza kuwa mwenyekiti wa Hilmi Disability Organization mwenye makazi yake jijini London nchini Uingereza, Bwana Faria Shawal Zam amewapongeza wanachama na washirika wa jumuiya hiyo kutokana na mataifa mbalimbali duniani kwa kushiriki kikamilifu katika mkutano maalum wa tathmini ya miaka 11 tangu kuanzishwa kwake. Mwandishi wetu Salmin Juma amerejea tena Kilingeni kutuhabarisha kuhusu tukio hili.
Akizungumza mbele ya hadhara ya wanachama hao huko Chukwani, nje kidogo ya mji wa Zanzibar, amesema kikao hiki ndio uhai wa jumuiya, akimaanisha kuwa ufanikishaji wa kikao hiki hupelekea namna nzuri ya kuwasaidia watu wenye ulemavu visiwani Zanzibar, huku akiahidi kuyafanyia kazi maoni yote yaliyotolewa ili kuifanya jumuiya ikuwe zaidi na wenye ulemavu waishi katika mustakbal mzuri.
Hichi ni kikao cha kutathmini watu wenye ulemavu na tumepata maoni ya watu mbalimbali katika kikao chetu hichi, na alhamdulillah tumeweza kuyajadili mambo mbalimbali ya kuweza kusaidia watu wenye ulemavu huku Tanzania. Maoni yote waliochangia wadau waliokuja hapa tutaweza kuyafanyia kazi na tayari tushaanza kuyafanyia kazi kuweza kuisapoti Hilmi Charity ifike mbali kwa maoni ya watu waliotoa, na tuweze kusapoti kwa njia mbalimbali.
Pamoja na mambo mengineyo, mkutano huu uliwahimiza wanachama, wafuasi na kila anayeguswa na watu wenye ulemavu kujitokeza kwa wingi kuchangia upatikanaji wa vifaa mbalimbali vya watu wenye ulemavu kama vile viti maalum, magodoro, pempas na vinginevyo, kama makamu mwenyekiti wa jumuiya hii Umrat Suleiman anavyoeleza.
Kikao hichi kilikuwa kina lengo kubwa la kuwasaidia watu wenye ulemavu ambao wapo hapa Zanzibar, na mkutano huu umekusanya watu kutoka sehemu mbalimbali, watu wa UK, Sweden na nchi nyingine. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini nitoe wito tu kwa jamii kwa ujumla, tushiriki katika vikao kama hivi vya kuwasaidia hawa wenzetu ambao wana ulemavu. Tumeona Hilmi Charity ilivyofanya, tumesaidia watu wengi sana au watoto wengi sana ambao wana mahitaji maalum. Kwa hiyo nawaomba washiriki kwenye vikao kama hivi ili tuweze kupata idadi kubwa ya watu ambao wanapata msaada kutoka katika taasisi mbalimbali kama hii. Mpaka sasa kupitia jumuiya ya Hilmi Disability Organization tumeshatoa vigari vipatao 6798 na kutoka sehemu mbalimbali za Unguja na Pemba.
Kwa upande wake, mshika fedha na hazina wa jumuiya hii Mr. Yasir Suleiman anaeleza kuwa wamegundua Zanzibar kuna watu wenye ulemavu wengi na wenye uhitaji, hivyo kwa makusudi wakaamua kuja na jumuiya alau kuwasaidia ili jamii hiyo ipate kufikia mahitaji muhimu katika maisha.
Tumegundua kuna kundi kubwa sana la watu wenye ulemavu Zanzibar. Kwa hiyo kwa nia yetu safi, jumuiya yetu imejikita katika kuwasaidia watu wenye ulemavu Zanzibar. Sisi mara nyingi tunawapa wheelchair ambazo tunazitoa kutoka nchi za nje, baadaye tunakwenda ndani kabisa kuwatafuta hao watu wenye ulemavu ambao ndio walengwa na kuwakabidhi wheelchair, na kama kuna mahitaji mengine basi tunaweza kuwasaidia. Lengo kubwa pia tunawapa wheelchair kwa sababu na wao watu wenye ulemavu ni watu ambao wanastahiki kufanya mambo yao kama kawaida. Kwa mfano kwenda mashuleni kusoma, wheelchair itamsaidia kutoka kwenda sehemu za michezo, tukizingatia rais wetu wa Zanzibar na support michezo. Kwa hiyo nasi tunawapa wheelchair watu wenye ulemavu wende katika viwanja vya michezo.
Jumuiya ya Hilmi Disability Organization ni miaka 11 sasa tangu kuanza utoaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu visiwani Zanzibar. Imekuwa ikipita katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba kuwasaidia jamii hiyo, ambapo imekuwa ikitoa vifaa mbalimbali kama vile baskeli, pempas, magodoro, magongo na visaidizi vingine.
Naam, mtazamaji, kikao kimeghairishwa na sasa kila mmoja ameshachukua usafiri wake kuelekea katika maeneo mengine, yaani hapa watu wametawanyika. Inaitwa Salmin Juma Salmin kutoka hapa Chukwani, Zanzibar.
Wiki hii Swahili Voice imerejea tena kisiwani Pemba baada ya likizo ndefu kisiwani hapo, ikikariri ule usemi wa Pemba Peremba na kisha kuibuka na taarifa isemayo kuwa baadhi ya wananchi kisiwani humo wameviomba vyama vya siasa nchini kuendesha kampeni za kistaarabu kuelekea uchaguzi mkuu wa OKtoba mwaka huu. Mwandishi mkongwe gwiji mbobevu Suleiman Rashid Omar anaripoti.
Baadhi ya wananchi kisiwani Pemba visiwani Zanzibar wameviomba vyama vya siasa nchini kuendesha kampeni za kistaarabu kuelekea uchaguzi mkuu ujao ili kila mwananchi apate nafasi ya kusikiliza sera za wagombea wa vyama vyao.
Tunataka uchaguzi kwanza, hatutaki vurugu, uchaguzi uwe safi, tufanye shughuli zetu, mwenye shughuli zake kazini aenda kazini, mwenye shughuli za majiunge, mwenye shamba aende shamba, na tuko kwenye msimu wa karafuu, kwa hiyo watu vizuri kuweka zao la taifa, watu tuendelee na kampeni.
Sera ambazo zitakuwa na mvuto ambazo kama wananchi wategemee kupata unafuu wa maisha, na ndio lengo. Kwa hiyo isiwe ni kampeni tu kwamba mtu anafanya kampeni alimradi kesho awe kiongozi. Tusione mabadiliko kati ya kule tulikotoka na huko ambako tumeingia. Kwa hiyo wajaribu kuleta sera ambazo zitatushawishi sisi tuweze kumchagua huyo mgombea.
Wananchi hao wamesema ni vyema kila chama kuwahubiria wafuasi wake kushiriki kampeni kwa amani na utulivu ili kujiepusha kuwakwaza na kukwazana na vyama vingine.
Kwa hiyo tunawaomba hawa wagombea na pamoja na vyama vyao wajitahidi kufanya kampeni ambazo zitakuwa ni za kistaarabu, ambazo hazitamkwaza mtu mwingine ambaye hayumo katika zile shughuli zao za kisiasa.
Akiongea kwa niaba ya watu wenye mahitaji maalum, Bi Khadija Mjaka Ali ametaka kampeni hizo kufanyika katika maeneo ambayo ni rafiki kwao kufika ili kuweza kusikiliza sera na kuja kuamua kumpigia kura mgombea anayeweza kuwaletea maendeleo.
Kila mgombea ili tumsikilize sera zake zinasemaje. Katika hayo, katika atakayozungumza tuone watu wenye ulemavu labda atawachukuliaje, labda atawapa kipaumbele gani. Halafu mwisho wa siku tupate nini? Tufanye maamuzi na sisi tuchague kiongozi ambaye atakuwa anatufaa. Kwa hiyo tunaomba katika sehemu za kampeni kwanza ni ziwe sehemu ambazo ni rafiki kwetu kuweza kufikika, kwa sababu kuna watu wenye ulemavu kwenye viungo, wenye wanatumia vigari. Kwa hiyo sehemu ambazo zitakuwa katika kampeni ziwe sehemu ambazo zitakuwa ni rahisi kuweza kufika na sisi kushika katika kusikiliza hizo kampeni wenyewe. Lakini pia tunaomba, kwa sababu sisi watu wenye ulemavu ni kwamba hatuwezi pilika nyingi. Kwa hiyo tunaomba kwamba katika kipindi cha kampeni kusiwe na vurugu, watu waendeshe kampeni kistaarabu, wasiwe na majazba wala wasifanye fujo, ili na sisi tuweze kushiriki kikamilifu, kwa sababu tutakapokuwa na fujo hatuwezi kushiriki. Kwa hiyo kila sehemu hiyo ukiona pahali pamefanya kampeni lakini pamezuka zogo, watu wanapigana, kwa hiyo mtu atakuwa hana imani tena kuendelea kushiriki katika kampeni. Kwa tunataka sehemu ambazo zitakuwa hazina vurugu na cha kampeni kwa ustaarabu, lakini pia ziwe na maeneo ambayo itakuwa na rahisi sisi kwetu sisi kwa nini kuweza kufikika, ili kila mtu aweze kusikiliza kampeni, aweze kuja kufanya maamuzi mwisho wa siku kiongozi gani mwenye anamfaa kumchagua.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, visiwani Zanzibar, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa Swahili Voice.
Huko bonde la Ufa nchini Kenya tunaarifiwa kuwa biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Sinendet eneo la Njoro County Eldoret baada ya mvulana mwenye umri wa miaka 14 kushambuliwa na fisi hadi kufa. Mwandishi wetu mpembuzi yakinifu Nyota Suleiman anaripoti zaidi.
Biwi la simanzi lilitanda wiki hii katika kijiji cha Sinendet, eneo bunge la Njoro, jimbo la Nakuru, kufuatia kifo cha mvulana mwenye umri wa miaka 14 ambaye alishambuliwa hadi kufa na fisi. Mashuhuda wanasema tukio hilo lilitokea usiku wakati mtoto huyo alipokuwa akirejea nyumbani. Fisi huyo ambaye amekuwa akiwahangaisha wakazi kwa muda mrefu alimvamia kijana huyo na kusababisha majeraha mabaya yaliyosababisha kifo chake. Wakazi wa kijiji hiki wanasema kwamba kisa hiki kimewacha na hofu kubwa, kwani si mara ya kwanza wanyamapori hao kushambulia binadamu katika eneo hili.
Tulipokaa huko kitu kama dakika 30 au 25 hivi, ndio tulisikia nduru imepigwa. Sasa ile nduru ya saa ya kuita watu ilipigwa nduru safari nne. Sasa mimi kwa sababu sikuacha Peris akipiga nduru, ni kulia tu alikuwa analia. Mimi nilichomoka, mwenzangu akachomoka, tukakuja. Hatukumaliza hata dakika 3, watu walikuwa wamekuja, watu wengi sana. Tulifika mpaka pahali tuliona intestines. Intestines ni kitu kidogo, lakini ile kuvurutwa kwake kalikuwa kameenda kitu kama mita 8 au 10.
Wanadai kwamba juhudi za kupiga ripoti kwa idara husika za wanyamapori mara nyingi hazijakuwa zikizaa matunda. Familia ya marehemu wakiwa wamelemewa na majonzi, wameomba msaada wa serikali kuhakikisha usalama wa wananchi na kuwaliwazisha kupitia msaada wa kifedha kwa ajili ya mazishi.
Ni kwa sababu huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu niliyekuwa nampenda sana. Sasa tu munisaidie tu, kwa sababu mimi sina lingine, kwa sababu huyu mtoto hawezi nunulika na pesa, hawezi tafutika pahali pengine, lakini tunamwomba tu, ni kwa sababu kuna watoto wengine wengi na ni wengi sana. Tu munisaidie, ni kwa sababu kuna watoto wanaenda shule tu, please. Mi nawaomba, nawaomba tu, nawaomba tu mtuangalie tu, ni kwa sababu mimi sijui nitasema nini. Niko na uchungu ndani ya moyo wangu, ni kwa sababu huyo ni mtoto wangu ambaye amekuliwa na fisi.
Kwa upande wao, viongozi wa kijamii katika eneo hili wametoa wito kwa shirika la huduma za wanyamapori nchini Kenya KWS kuingilia kati na kuchukua hatua za haraka ili kudhibiti fisi hao wanaowatishia wakazi wa Njoro na maeneo jirani.
Wazee wa kijiji ambao waweza kuwa na usaidizi mkubwa sana kwetu. Nishukuru pia ACC wetu kuweza kushikania na sisi, na pia kama vile wanenaji wamesema hapa ya kwamba hawa wanyama wanakuja kutoka Game Park. Ni ukweli, kutoka hapa kwenda Game Park ni kama almost 3 km kutoka mahali ambapo tuko, na hizi fisi kweli ziko huku.
Tukio hili limeibua mjadala mpana kuhusu changamoto za kuishi karibu na maeneo ya wanyamapori, huku wakazi wakihimiza kuwapo kwa mikakati ya dharura ili kuepusha maafa zaidi. Nikiripotia Swahili Voice kutoka jimbo la Nakuru, mkoa wa Bonde la Ufa nchini Kenya, jina langu ni Nyota Suleiman.
Nchini Burundi tunazo taarifa za kuwepo kwa furaha kubwa kabisa kwa wananchi baada ya serikali mbili za Tanzania na Burundi kuingia mkataba wa pamoja kuanzisha reli ya mizigo na abiria kutoka Dar es Salaam hadi Bujumbura nchini Burundi. Mwandishi wetu Isidore Habonimana anaripoti zaidi.
Jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha 7 na 8 Uvinza Musongati limewekwa rasmi na Rais wa Burundi Mheshimiwa Meja Jenerali Varisito Ndayishimiye na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zoezi hili limekuwa kama tukio la kihistoria kati ya nchi hizi mbili kufikia mradi wao ambao ulikuwa umepangwa kutekelezwa kuna kitambo. Raia wengi walijitokeza kushuhudia zoezi hilo wakiwa na furaha mstarehe, kukiona kile ambacho ilikuwa historia kwa upande wa Burundi kupata reli. Wameeleza kufurahishwa na mradi huo kwamba utawanufaisha zaidi. Katika hotuba yake, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema mradi huo wenye thamani ya zaidi ya dola za Marekani bilioni 2 unatekelezwa na nchi mbili, Burundi na Tanzania.
Thamani ya mradi huu ni dola za Marekani bilioni 2.154 ukitekelezwa kwa ushirikiano baina ya nchi hizi mbili, ambapo kipande cha 7 ni Uvinza hadi Malagarasi chenye jumla kilomita 190. Kati ya hizo kilomita 156 ni za njia kuu na kilomita 34 ni za kupishania, na kipande cha 8 ni Malagarasi hadi Msongati Burundi chenye jumla kilomita 110, na kati ya hizo kilomita 84 ni za njia kuu na kilomita 26 ni za kupishania.
Anasema mradi huo unalenga kuimarisha na kupanua miundombinu ya usafirishaji kati ya Burundi na Tanzania na kurahisisha kupunguza gharama na kuongeza ufanisi wa shughuli za kibiashara na uhusiano.
Pindi reli hii itakapokamilika kwa ujenzi wake, shughuli ya biashara zitakuwa zimeongezeka na biashara migodi hapa itakuwa imeshakwenda katika hatua muhimu, na abiria watasafiri kwa gharama nafuu na muda wa safari pia utakuwa umerahisishwa. Wana uwezo wa kwenda Dar es Salaam na kurudi ndani ya siku moja. Mathalani hivi sasa malori yanatumia wastani wa masaa 96 kutoka Dar es Salaam hadi Bujumbura, wakati SGR ikikamilika itatumia wastani wa masaa 20 pekee.
Rais wa Burundi Mheshimiwa Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye anasema wanalenga mradi huo upanuliwe na kufika mbali katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hadi kwenye bahari Atlantiki.
Ibihugu bigiye
Muungano wa nchi unaweza kuendeleza bara la Afrika. Hivi mradi huu unahusisha Tanzania, Burundi na DRC kwa kuwa mradi utaendelea mpaka Kilwa. Tunachokifahamu ni kwamba sote tutapata manufaa kwa sababu bidhaa zetu zitasafirishwa mpaka kwenye bahari. Katika ndoto zetu tunalenga reli hii iungane na Afrika Magharibi. Tuna imani kuwa reli itaendelea mpaka kwenye bahari ya Atlantiki.
Kw'ibahari ya Atlantike.
Nchi hizi mbili zinasisitiza kuwa mradi huu ambao utachukua miaka 5 ni sehemu ya utekelezaji wa ajenda ya maendeleo ya Burundi na Tanzania na ajenda ya maendeleo ya Umoja wa Afrika inayosisitiza kuunganisha nchi za Afrika kupitia miundombinu bora. Nikiripoti kutoka tarafani Msongati mkoani Burunga nchini Burundi, mimi ni Isidori Habonimana wa Swahili Voice.
Wapenzi watazamaji wetu, mnakumbushwa kusubscribe katika chaneli yetu hii, comment, like na share habari hizi na wengine. Comment zote zitajibiwa. Na huu ndio mwisho wa habari za wiki kutoka Swahili Voice, na watakia wikendi njema, alamsiki.